Yohana sura ya 10 ya 21 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 19.
Biblia inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam."
Sasa wewe kumbuka, umekaa na Yesu, si ndio? Alafu anakwambia unanipenda, wakati umemfuata utajisikiaje? Mara kwanza alifikiri kitu cha kawaida, akasema ndio nakupenda. Akasema narudia tena, Simoni wa Yona, unanipenda? Akasema ndio nakupenda. Akasema Simoni wa Yona, unanipenda? Akasema moyoni. Lakini kilichotokea kwa Petro, alijiinua. Akasema nini? Alijiinua, alifanya nini? Alijigamba. Akasema chochote kitakachotokea kwako Yesu, mimi sitafanya nini? Sitakuacha. Au hamjasoma Biblia? Au tufungue? Eh? Mwenye akamkana Yesu mpaka mara ngapi? Mara tatu. Wakati walikuwa na Yesu muda mwingi. Na sisi hivyo hivyo tunakuwa tumepata wokovu, tumefundishwa maneno, lakini unapopitia magumu wengi wanarudi nyuma. Je, unampenda Yesu? Je, unampenda Yesu? Sasa wewe kumbuka, umekaa na Yesu, si ndio? Alafu anakwambia unanipenda, wakati umemfuata utajisikiaje? Mara kwanza alifikiri kitu cha kawaida, akasema ndio nakupenda. Akasema narudia tena, Simoni wa Yona, unanipenda? Akasema ndio nakupenda. Akasema Simoni wa Yona, unanipenda? Akasema moyoni ikamuuma, si ndio? Hata kama ni mambo magumu, usiache wokovu, usitende dhambi, usirudi nyuma, lazima usimame na nani? Na Yesu. Lakini wanafunzi walivyoona matatizo, walivyoona magumu, wakaanza kutawanyika. Ndio tulivyo wengi, tukiona magumu tunamuona kama Mungu hayupo, unatafuta sehemu nyingine, unaandika, unatafuta chimbo lingine. Ndio wanadamu walivyo. Mungu anataka kupitisha ili akutengeneze uwe mwamba, hutaki, unakimbia, unataka sehemu rahisi rahisi ili uvuke. Kumbe unapotafuta chimbo lingine ndio unajiharibia, unarudi nyuma tena badala ya kusonga mbele. Mungu anataka kuvusha kwenye ile daraja ili sasa uingie kwenye kiwango kingine kikubwa, lakini bahati mbaya unakimbia. Wengi wanasema mimi nikiokoka potelea mbali, lolote litakalokuwa nitakuwa na wokovu potelea mbali, lakini likija tetemeko, hey, anakuwa ni mwana wa Yona. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatafuta watu wa kwenda nao mbinguni, kwa sababu kufufuka, Yesu alipofufuka akaenda kukaa kwenye kiti cha nini? Eti cha nini jamani? Cha enzi. Kwa sababu hatua ya kwanza lazima upite kwenye mateso. Ukipitia unaingia kwenye ufufuo. Ukifufuka, kwa sababu.